Asante kuendelea kuitazama Habari Clouds. Ndani ya Uchumi Zone, changamoto mbalimbali zinazowakabili wajasiriamali na kupelekea mitaji yao kufilisika zimeelezwa kwa kusababishwa na ukosefu wa elimu sahihi ya jinsi ya kukuza biashara na kuzipa thamani. Na vijana huko nchini Botswana wamebuni mbinu mpya ya utafutaji wa samaki aina ya kaa baada ya serikali ya nchi hiyo kuruhusu uwekezaji wa viwanda vya kusindika minofu ya samaki. Azizi Kindamba ameandaa mkusanyiko wa taarifa hizo zinazosomwa na Tamimu Adam.
Moja kati ya changamoto kubwa zinazowakabili wajasiriamali wengi nchini ni pamoja na changamoto ya ukosefu wa elimu sahihi ya kuendeleza mitaji ya biashara wanazozianzisha. Teddy Juma na Deodata Milinga ni akina dada wanaojishughulisha na biashara ya mboga mboga katika soko la Buguruni. Wanasema licha ya kufanya kazi hiyo kwa muda mrefu, changamoto hiyo inachangia kukwamisha jitihada zao.
Changamoto nyingi, kwa mfano msingi pia hatuna, unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo tukipata changamoto ya kupata msingi pia inaweza ikatuinua tukapata biashara nyingine na nyingine, ukawa unapata hapa 200 ya kula, hapa 200 unaweka, inakuinua.
Inatakiwa tupate elimu. Itatusaidia. Kwa sababu tukipata elimu tutaelewa hii biashara tuiendeshe vipi.
Ili kukabiliana na changamoto hiyo, waratibu wa vikoba endelevu Tanzania wameandaa mafunzo maalumu kwa wajasiriamali waliojiunga na vikundi vya vikoba nchini vyenye lengo la kukwamua changamoto hiyo.
Tumeamua kuanza na vikoba 50 ambavyo viko mkoa wa Dar es Salaam katika wilaya zote. Tutaviangalia vinafanya nini, tutaangalia kama wana miradi au kama wana idea ambazo tunaona tunaweza tukazifanyia kazi. Tutawasaidia waweze kusimama katika wanachotaka kufanya, wanachofanya.
Mafunzo hayo licha ya kumsaidia mjasiriamali mmoja mmoja, yanatarajiwa pia kuboresha maslahi ya vikundi hivyo kutokana na elimu pana ya ujasiriamali watakayopatiwa. Na sasa ni huko nchini Botswana. Biashara ya samaki aina ya kaa imezidi kupata mashiko makubwa nchini humo, na sasa vijana wamebuni mbinu mpya kuweza kupata kitoweo hicho bila bugdha. Vijana nchini humo sasa wanatumia mitego ya kienyeji ambayo inaelezwa kunasa kaa wengi katika muda mfupi. Huu ni mfano wa mtego huo.
Winji
Huisambaza mitego hiyo katika maeneo mengi, baadaye huipitia na kufurahia mafanikio yake. Tangu nchi hiyo iliporuhusu uwekezaji kwa viwanda vya kusindika minofu ya samaki, hali ya upatikanaji wa samaki nchini humo umekuwa adimu zaidi.
Haya, kaa na naswa hapo. Mwisho wa habari za kiuchumi ndani ya Uchumi Zone. Punde James Tupa Tupa atatupeleka viwanjani kujulisha yaliyojiri, lakini kubwa ni magari ya TFF yameshikiliwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA.
Matokeo unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina, zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.